Ni Extra Power. Extra Power kwa lengo moja tu la kuibua vile vitu ambavyo vinakuwa vimefichwa kwa nguvu ya ziada. By the way, hapa studio leo tuko na mtumishi wa Mungu, atasema yeye ni nani na anajihusisha na nini. Karibu sana.
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Frank Fabian Masembo. Ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu na mtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji.
Aha, kama ulivyomsikia anamtumikia Mungu kwa huduma ya uimbaji. Labda mtazamaji atahitaji kujua lini uligundua una uwezo wa kuimba hasa nyimbo za Injili na sio nyimbo za kidunia?
Amina. Kuhusu huduma yangu ya uimbaji nimeanza muda kidogo. Nakumbuka mimi nimekulia kanisani. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nimekuwa nikienda Sunday school, nimeimba kwaya za watoto, lakini pia mashuleni huko tulikuwa tukiimba kwaya za shuleni na vitu kama hivyo. Lakini kuanza kuimba ile rasmi kwamba kwa maana ya kuingia studio na kuanza kuandika nyimbo zangu mwenyewe na kuingia studio, nimeanza 2016. Kipindi hicho nilikuwa niko Dodoma. Nilikuwa naimba na bendi moja inaitwa New Vision Band. Nilianza huko, tukaingia studio, tukaanza kurekodi nyimbo zetu, ambapo tangu 2016 tulikuja kukamilisha album yetu ya kwanza yenye nyimbo 8 2019 ndipo tulipozindua albamu yetu ya kwanza.
Labda mtazamaji anahitaji kujua hiyo albamu yenu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa jina gani?
Albamu yetu ya kwanza ambayo tulifanya kama New Vision Band ilikuwa inaitwa Moyo Tulia kwa Bwana, na ilikuwa ina nyimbo 8. Na hapo ndipo nilipoanzia huduma yangu sasa rasmi. Na baada ya hapo 2019 tukafanya uzinduzi wa ile album yenye nyimbo 8. Mungu alitusaidia, tuliweza kufanya video, kwa hiyo tukawa tumeizindua ikiwa kama video. Lakini baada ya hapo sasa ndipo niliamua kuanza kuimba kama mwimbaji binafsi.
Aha, ulianza kuimba kama mwimbaji binafsi na kipindi cha nyuma mlikuwa mnaimba kwaya kama kundi mkiwa watoto. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa kundi kubwa ambalo limepita na sio wote ambao wako kwenye wanafanya mziki wa gospel sasa hivi. Labda nini ambacho kilikuvutia wewe ukaendelea kufanya mziki wa Injili?
Nimeendelea kufanya mziki wa Injili nafikiri kwa sababu hiki kitu kwangu mimi ni wito. Tangu nikiwa mdogo nimefanya hiki kitu, tangu kwenye kwaya za Sunday school mpaka kwenye kwaya za watu wazima mpaka huku kwenye bendi. Kwa hiyo mpaka inafika muda huo tayari hiki kitu kilishaingia kwenye damu. Kwa hiyo imeshakuwa tayari ni kama sehemu ya maisha yangu, na ndiyo maana naendelea kuimba mpaka leo.
Una nyimbo ngapi hadi sasa?
Kama nilivyotangulia kusema, mara ya kwanza tulifanya na New Vision Band, tuliimba nyimbo 8, lakini tangu nimeanza kuimba mimi kama mimi nina nyimbo ziko zaidi ya nyimbo 7. Nyimbo ambazo nimeshazifanyia video mpaka sasa ambazo unaweza kuingia YouTube ukazipata ziko nyimbo 7 za kwangu, lakini na nyimbo nyingine pia ambazo bado ziko ndani, bado naendelea kuzifanyia mchakato wa kuzifanyia video na kuzipeleka hewani sasa.
Aha, kuna nyimbo unazifanyia mchakato kuzipeleka hewani. Labda kuna support yoyote ambayo unaipata wewe kuhakikisha unarekodi nyimbo zako au unapambana mwenyewe?
Of course support ipo. Support ya kwanza ni watu tulio nao, watu wetu wa karibu. Ukiwa unafanya hizi huduma Sisi tunafanya hii ni huduma. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao wanaweza kukupa backup ni watu wako wa karibu. Na watu wa karibu, tunaposema watu wa karibu tunamaanisha watumishi wa Mungu, wachungaji. Kwa mfano mimi mahali ninapoabudu ni mahali ambapo kweli wale watu wana moyo mzuri, wanasapoti kifedha, kimawazo na vitu vingine ambavyo vinahusiana na huduma. Kwa hiyo mbali na nguvu ya mimi mwenyewe, kuna mchango pia wa watu wengi nyuma ya huduma yangu.
Aha. Labda unajiona kwa siku zijazo unaelekea wapi au unajiona wapi kwa siku zinazokuja?
Mimi kama Frank Masembo huwa nina slogan moja ninayoiita Global Focus. Ninaposema Global Focus namaanisha kwamba tuna target kufikia ulimwengu. Kwa hiyo mimi nikiangalia baada ya miaka kadhaa ijayo, najiona nitakuwa nimeufikia ulimwengu kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya nyimbo. Na kwa sababu hiyo inanipa shauku au inanipa motisha ya kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu unagundua kwamba Injili ni ujumbe ambao unatakiwa umfikie kila mtu kwa namna yoyote. Ndio maana sisi waimbaji tunatengeneza nyimbo ili ziweze kuwafikia watu. Kwa hiyo baada ya muda ninajiona nitakuwa mbali, nitakuwa nimeshafikia watu wengi zaidi kuliko ilivyo sasa.
Aha. Labda ni changamoto gani ambazo unapitia zinazokuchelewesha wewe kurekodi nyimbo zako?
Changamoto kubwa hasa tulionayo, nitasema kwa ujumla, changamoto kubwa hasa inakuja ni kwenye swala la kipato, lakini pia swala la muda. Kuna wakati tunatamani kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini tunajikuta tunakuwa limited na resource tulizonazo. Kwa hiyo changamoto tulio nayo, tunahitaji pesa. Tunahitaji pesa ambayo bado ni changamoto.
Aha, mbali na pesa umezungumzia changamoto ya muda. Kuna shughuli yoyote ambayo unajihusisha nao mbali na mziki wa Injili?
Ya mbali na changamoto ya kifedha, tuna changamoto ya muda pia. Mimi kama mtumishi wa Mungu kuna vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa mfano, mbali na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, mimi ni mwalimu wa shule. Kwa hiyo unakuta muda mwingi unautumia kwenye kazi zako binafsi. Kwa hiyo muda wa kufanya bado ni changamoto.
Aha. Labda mtazamaji ana mashabiki zako wengine ambao wanakufuatilia, wataka kujua labda kuna wimbo ambao unakuja.
Ndugu mtazamaji unayefuatilia interview hii, nipende tu kukujuza kwamba tutakuwa na wimbo mpya ambao tutauachia siku za hivi karibuni. Wimbo huu utaenda kwa jina la Mawazo ya Moyo na utapatikana kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube napatikana kwa jina la Frank Masembo. Ukiingia Facebook utanipata kwa jina la Frank Masembo. Ukiingia Instagram pia utanipata kwa jina la Frank Masembo. Kwa hiyo watu wanaonifuatilia, mashabiki zangu, watumishi wa Mungu popote pale duniani, wajiandae kupokea wimbo wangu mpya unaoitwa Mawazo ya Moyo.
Aha, tunaamini kwamba kuna vijana wengi sana labda wanatamani kufanya kitu ambacho unakifanya, hasa kuimba mziki wa Injili. Unawashauri nini?
Jambo la kuwashauri ni moja. Muziki wa Injili uko tofauti kidogo na muziki wa dunia au tunasema secular music. Muziki wa Injili uko tofauti kidogo. Hatufanyi kwa sababu umemwona fulani akifanya. Tunafanya kwa sababu ni huduma. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa mtu anayetamani kuimba nyimbo za Injili, ahakikishe kwamba kitu kile anachokitamani ni huduma yake. Kwa sababu kama kitu ni huduma ambayo Mungu amekupa, Mungu atakufanyia namna ya kuweza kukifanya. Lakini ukifanya kwa sababu umemwona Masembo akifanya, safari yako haitakuwa ndefu, kwa sababu katikati ya safari kuna changamoto pia. Lakini jambo la pili la kuwashauri ni kwamba mtu asigundue kwamba ana huduma ya uimbaji ndani yake na akakaa kimya, achukue hatua. Hatua ya kwanza, ukishagundua una uimbaji, hatua ya kwanza ni kuanza kuandika nyimbo zako. Hatua ya pili ni kuingia studio kwenda kurekodi nyimbo, na hatua ya tatu ni kutafuta namna yoyote ambayo nyimbo yako au huduma yako itawafikia watu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuanza, ushauri wangu ni huo kwamba ahakikishe kwanza uimbaji ni huduma kutoka ndani yake, lakini cha pili achukue hatua ya kwenda kufikia ndoto yake ya uimbaji.
Shukrani sana Frank Masembo.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Frank Masembo, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ulikuwa nami Geoffrey Matayo, ukipenda niite Zidiki Jipa, na hii ni Extra Power ya Ezno TV Online. Usisahau kusubscribe Ezno TV Online YouTube. Usisahau pia kushare, kulike na comment hapo chini.